Mambo vipi? Karibu tena popote pale ulipo ukiwa unaendelea kuifuatilia Ayoma Media YouTube na Ayoma TV Instagram. Wakati huu naendelea kuzungumza nawe ni majira ya saa 10 alasiri kwa saa za Afrika Mashariki. Na hii ni ndani kwa mara nyingine tena ya uwanja wa CCM Mkwakwani. Wakati huu sasa ndio ule wakati wa kikanuni ambao unamkutanisha timu mgeni ambaye wajibu wake ni kwenda kukagua uwanja atakaotumia, lakini pia kufanya mazoezi ya mwisho atakayomruhusu kwenda kushiriki katika mchezo husika siku moja kabla ya mchezo, hususan ule muda tajwa wa mechi yenyewe husika. Mechi namba 116 ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara, wenyeji ni Coastal Union dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba hapa katika dimba la CCM Mkwakwani. Na unachoshuhudia nyuma yangu ni nyota wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa kwenye mazoezi yao ya mwisho kuelekea mchezo wa hapo kesho. Nikwambie tu kwamba karibu sana wewe ambaye unatufuatilia kwa mara ya kwanza, nikwambie tu usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uendelee kuwa miongoni mwa wale wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu pindi ambapo tunazisogeza kiganjani mwako. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafu wa Mipango. Karibu nikupe nafasi ya kushuhudia mazoezi ya kikosi cha mabingwa wa zamani wa Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara. Mnyama mkali wa mwituni, Lunyasi, mfalme wa nyika, ndiye huyu ambaye wakati huu anapasha kuelekea katika mchezo unaofuata, mchezo wa hiyo kesho dhidi ya Coastal Union. Ni kwa namna gani sasa wamejiandaa kuelekea katika mchezo huo? Lazima wapashe miili baada ya safari ya kutokea mkoani Kilimanjaro na kurejea Dar es Salaam, kwa sababu mechi yao ya mwisho alicheza mchezo mkoani Kilimanjaro, mechi ambayo alicheza dhidi ya vijana wa Polisi Tanzania na kufanikiwa kupata matokeo ya magoli 3-1. Kutazama magoli 2-0, sisi tumezoea enzi zetu zile, ukifungwa 3-1 unasema ah, hiyo ni 2-0 hiyo, unaiweka tu ndani. Lakini kiujumla ni kwamba mechi iliyoisha iliisha katika uwanja wa Ushirika pale mkoani Kilimanjaro na kufanikiwa kupata ushindi wa magoli 3-1. Sasa wakarejea Dar es Salaam, lakini wakati huu sasa wanavyozungumza ama ninavyozungumza nawe, wapo hapa katika uwanja huu wa CCM Mkwakwani tayari kwa maandalizi ya kuelekea mchezo wa hapo kesho dhidi ya Coastal Union. Mchezo mwingine wa tatu ugenini, mnyama Simba anaendelea kupepetuana ama anaendelea kupambana katika michezo ile ambayo ni ya Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara. Ni kwa namna gani mambo yatakuwa mazuri kwa jinsi ambavyo wanahitaji kusogea zaidi kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara, ukizingatia mpinzani wake ambaye alikuwa anakwenda kwa kasi sana katika kilele cha msimamo amepoteza mchezo wake uliopita, ili hali licha kwamba ana mchezo mmoja ambao ana mchezo mmoja mkononi kwa maana ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo bado kama watafanikiwa kupata alama za kesho, maana yake watapaa kileleni wakifikisha jumla alama 34 wakiwaacha Dar es Salaam Young Africans wenye alama 32 sambamba na Azam katika nafasi ya pili wenye alama zao 32, wakisubiri mpaka pale watakapocheza tena siku ya Jumapili, kwa maana Dar es Salaam Young Africans watapokwenda kucheza dhidi ya Tanzania Prison katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hiki unachokishuhudia hapa ndo kile kwetu sisi mtaani kule tuko kulia tunaita hangaisha bwege. Mchezaji mmoja katikati, sisi wengine wote tunalo jukumu la kucontrol mpira mpaka pale ambapo yeye atakapofanikiwa kuugusa. Na wakati huu unayemtazama katikati ni Pape Ousmane Sakho, ndiye ambaye anahangaishwa na wenzake. Mara pap ameuwini kwa babu Joash Onyango Ochen, ndicho ambacho huwa kinafanyika. Lakini mani sisi wenyewe tulikuwa tuna mtindo unasema tobo bao. Akija ukimtia tobo anakula vibao vya kutosha, lakini hiyo ni mipira yetu ile ambayo tumezoea sisi tulokulia mtaani, kishikaji shikaji fulani hivi, maisha yanaendelea. Unaendelea kuifuatilia kutoka mkoani Tanga katika dimba la CCM Mkwakwani, dimba ambalo nyasi zake zinaruhusu, uwanja wake unaruhusu, lakini pia mazingira yake yanaruhusu boli kutembea, boli la kwake Mwalimu Juma Ramadhani Mgunda. Wachezaji unaoshuhudia hapo, namuona nahodha msaidizi Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye kwa mechi iliyopita alikosekana kwa maana mechi na Polisi Tanzania, lakini namuona Jonas Mkude, Moses Phiri Generali, Mzamiru Yassin, Shomari Kapombe, Show Me The Way, Clatous Chota Chama, Mumba Lusaka, Erasto Edward Nyoni, Joash Onyango, Aishi Salum Manula, bila kumsahau Pape Ousmane Sakho. Hili ni kundi la kwanza la wachezaji wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini na hili ndio kundi la pili la wachezaji wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambao unawashuhudia wakiendelea na mtindo ule ule wa hangaisha bwege ambao nimekutajia awali kama ambavyo tunafahamu sisi kwa mchezo wetu tuliouzoea. Na yupo pia Jimson Mwanuke, namuona Gadiel Michael Kamagi mlinzi wa kushoto, lakini pia namuona Bibu Haji Kiombo kiungo wa mpira, Victor Akpani ambaye anarejea nyumbani sasa katika uwanja ambao ameuzoea na ndio uwanja ambao Wekundu wa Msimbazi Simba walifanikiwa kumuona katika mechi nyingi Zilizopelekea kuwashawishi kuja katika mchezo huo. Lakini hatimaye naye nyota wa zamani wa kikosi hicho mshambuliaji Musa Hassan Mgosi ambaye kwa sasa anatumika kama kocha msaidizi katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba chini ya mwalimu Juma Ramadhani Mgunda, naye ameingia kwenye hiyo hangaisha bwege. Musa Hassan Mgosi kama ambavyo unashuhudia hivyo. Yuko pia nahodha John Rafael Bocco kama ambavyo unashuhudia, mlinda mlango Ali Salim pamoja na mlinda mlango Beno David Kakolanya. Ndivyo ambavyo mapambana maandalizi haya kuelekea katika mchezo huo ambao kiujumla ni mchezo muhimu sana kwa Wekundu wa Msimbazi Simba, ukizingatia na namna ambavyo wanazihitaji alama tatu za kuona namna gani wanaweza kwenda kileleni, ukizingatia kwamba haiwezi kuwa mechi rahisi kwa sababu ya namna ambavyo Coastal Union wenyewe wamezungumza kwamba wanahitaji kupata kila kile ambacho kitakuwa bora katika mchezo huu, ukizingatia mechi zao kadhaa zilizopita walicheza wakipoteza matokeo, mechi dhidi ya Azam, mechi dhidi ya Dodoma Jiji, ukilinganisha na mechi hii sasa ambayo wanakwenda kukutana nayo kwa siku hii ya leo. Ni wakati mgumu sana wanakwenda kukutana nao vijana hawa wagosi wa kaya Coastal Union. Haya ndio maandalizi ya kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba kama ambavyo unashuhudia hivyo, kila kitu kikiwa kinaenda sawa bin sawia. Mwalimu Juma Ramadhani Mgunda katika usimamizi wa hali ya juu kuona namna gani ambavyo anawapa nafasi. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jaffa wa Mipango. Nikupe nafasi ya kushuhudia mazoezi yenyewe sasa ya vijana wa Msimbazi, Lunyasi, Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya timu ambayo maneno mengi sana mtaani yanazungumzwa kwamba ni tawi lao, lakini kimpira hiyo haiwezi kuthibitika kwa timu ambazo zina upinzani wa dakika 90, timu ambazo zinapambana kupata alama tatu ambazo zinamfanya mmoja atafute nafasi ile ambayo ameiweka katika malengo ambayo anayahitaji. Lakini vivyo hivyo ukiachilia mbali kwenye makundi ambayo nimekutajia ya wachezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba, yuko Henock Inonga Baka Varane anafanya mazoezi yake ya pekee pembeni katika kundi la kwanza ambalo nimekutajia utamshuhudia. Lakini pia vivyo hivyo umeona mchezaji Mohamed Ouattara yeye yupo katika benchi, lakini pia Nelson Okwa pamoja na Sadio Kanouté na yenyewe pia bado wamevaa jezi lakini wako katika benchi. Kwa hiyo hapana shaka pale programu ya Mwalimu Juma Ramadhani Mgunda itakapoanza pengine itatutafsirisha na tutapata kauli rahisi kwamba namna gani ambavyo kipi kimepelekea mpaka kuwa katika wakati huo. Lakini katika mkutano na wanahabari Mwalimu Juma Mgunda alituambia nyota wake ambao wamesafiri nao nyota 22 wote wako sawa bin sawia kuvaa gwanda la Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba tayari kwa kabili Coastal Union hapo kesho. Asante, endelea kuitazama mazoezi haya kutoka hapa CCM Mkwakwani.